Nakutamani.
Sema oh Yesu we,
Oh,
jina lako,
jina lako Yesu,
nakutamani,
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 nakutamani.
Oh Yesu we,
Oh Yesu,
jina lako Yesu, nakutamani,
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 nakutamani.
Oh Yesu we, oh Yesu we, Yesu we, jina lako we, jina lako we, nakutamani, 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 nakutamani.
Nakutamani.
Sema oh Yesu we,
Oh Yesu, jina lako Yesu, nakutamani,
jina lako Yesu, twakutamani, twakutamani,
twakutamani.
Oh Yesu we, oh yeah, jina lako. Mwinulie Bwana sauti yako, mwambie nakutamani.
Kama vile jana lina nguvu leo na milele. Limeinuliwa neno lako. Oh. Kama vile jana. How many believe in the word of God? Sema lime. The Bible says in the beginning there was a word. Sema lime. Yeah. Limeinuliwa neno lako. Oh. Kama vile jana lina nguvu leo. Sema lime. Sema lime. Limeinuliwa.
Kama vile jana lina nguvu leo.
One more time, one more time. Lime, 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 lime.
Limeinuliwa neno lako, kama vile jana
Lina nguvu leo na milele. Just lift up your hands above your head and acknowledge the work of the word of God in your life. All of us here, we are products of the word of God. Each one of us is a product of the spoken word. For you to be here, for you to appear here, there is a word that has been released Your life. It is not about your name. It's not about your background. It's about the spoken word. The spoken word. And open up your mouth right now, this midnight, and tell God, thank you for your word. I was made by his word. I am living by his word.
Yes, Lord.
I am eating by his word.
Yes, Lord.
I am walking by his word.
Yes, Lord.
I am breathing by his word.
Yes, Lord.
I am making all my movements by his word.
By his word. Lord, we worship.
Father, thank you for your word.
Thank you for your word, O Lord.
Thank you for the Rhema word, the prophetic word.
Thank you, Lord.
Thank you for each word that has been released
Yes, Lord.
over our lives.
Yes, Lord.
Your word has given us shape.
Yes, Lord.
Your word has given us vision.
Yes, Lord.
Your word has given us life.
Yes, Lord.
Your word has decorated our future.
Yes, Lord.
Your word has restored us.
Yes, Lord.
What the enemy stolen from us has been restored by the word of God.
Yes. Yes, Lord.
We can deny so many things, but we cannot deny the result of the word of God.
Yes, Lord.
The result of the word of God is undeniable. You cannot deny it. You can see the result
Yes, Lord.
of the word of God.
We bless your name.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, our Father.
Thank you, Lord.
Ooh.
Thank you, Lord, for your grace.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Clap your hands for Jesus one more time. I believe we can do it better for our Messiah Jesus. Let us appreciate Jesus one more time. Haijawa rahisi, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika leo, ni mkono wa Mungu umenibeba. Don't put the saxophone, just play the melody alone. Yes. Thank you. Let us appreciate the woman of God and Pastor Domni and our mom, Pastor Chen Alar. Let us appreciate the servants of God. Sio kwa nguvu zangu wala kwa elimu yangu, ni mkono wa Mungu umenibeba. Sijulikani kama wengine, kama wengine, ni mkono wa Mungu umenibeba. Siuimbi kama wengine, kama wengine, ni mkono wa Mungu umenibeba. Sikuzaliwa kama wengine, kama wengine, ni mkono wa Mungu. Sihubiri kama wengine. Yes, play but just isimeze sauti. Yo, sawa. Don't fight with my voice. Yes, exactly. Sikuzaliwa kama wengine, wengi, ni mkono wa Mungu umenibeba. Sina sauti kama wengine, kama wengine, ni mkono wa Mungu. Haijawa
Haijawa rahisi
kufika,
kufika hapa, ni mkono wa Mungu
umenibeba.
Umenibeba.
Haijawa
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu
kufika, umenibeba,
umenibeba, Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu Umenibeba,
umenibeba. Come on. Umenibeba,
umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba.
umenibeba, Hakuna kitu nzuri kama kuweka imani ndani ya Mungu. Hakuna jambo zuri kama kuweka imani ndani ya Mungu. Yeye hajui disappointment, yeye haelewi kuvunja moyo. Mungu, napenda unavyofanya ahadi zako. Kwanza huwezi ahidi ukose kutimiza. Sema Mungu, napenda unavyofanya ahadi zako. Kwanza
Kwanza huwezi ahidi ukose kutimiza.
huwezi Sema Mungu, napenda
Mungu napenda unavyofanya ahadi zako.
Kwanza
Kwanza huwezi ahidi ukose kutimiza.
huwezi Nisizame uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame, nisizame,
Uniokoe, nisizame,
nisizame, Yesu nisizame,
nisizame, uniokoe,
Bwana nisizame,
nisizame, uniokoe.
Wanaokutakia uzame watazama wenyewe, wanaotabiri utazama, watazama wenyewe, wanaotangaza utazama, watazama wenyewe, wanaosema sema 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 sema, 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 watazama wenyewe, watazama wenyewe, watazama wenyewe, watazama wenyewe, watazama wenyewe, watazama wenyewe,
Watazama wenyewe, watazama wenyewe, watazama wenyewe, watazama wenyewe, watazama wenyewe, watazama wenyewe, watazama wenyewe,
watazama, watazama wenyewe, yeah. Watazama wenyewe,
watazama wenyewe, watazama wenyewe, watazama wenyewe, watazama wenyewe,
watazama, watazama wenyewe, watazama wenyewe, Watasema wenyewe.
Watazama wenyewe,
Watasema.
tazama wenyewe,
Watasema wenyewe.
tazama wenyewe, watazama wenyewe.
Watasema. Kama hausemi shangilia Bwana.
Woo!
Tell your neighbor you will not sink. Please tell that neighbor with a lot of confidence, with a prophetic face. Mwambie hauwezi zama. Kwa hii shule, kwa hii huduma, kwa hii ndoa, kwa hii ubachelor. Hautazama. Oh! Oh! Glory be to Jesus. You see, and my Reverend Jen and your husband will agree with me that we have entered into a dangerous season where things are expiring quickly. Things are expiring quickly. Hata yule mrembo karibu jinyonge juu yake last year, ukimwona sasa hivi vile ameparara unashangaa. Mpaka unajiuliza, na hii ndio kitu peke yake nitaka kujinyongea. Yaani hii tu. Hata ule jamaa alifanya karibu wache shule. Ukimuona mwaka huu unashangaa. Yaani hii ndio ile madhongosto. Yaani ni hii tu madhongosto ilifanya karibu niache shule. Ndio hii. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, even politicians are expiring quickly. To make the matter worse, even songs zina expire haraka. Yaani una release wimbo wiki mbili iko TikTok, after 2 weeks no one can remember the lyrics of that song again. Things are expiring quickly. Yaani watu wanaoana Saturday wakiitana baby na sweetie. The next Saturday, the same person, the same sweetie is the most poison person in your life. Things are expiring quickly. But it is my prayer that you will not expire. You are not going to expire. The Bible says, when Nebuchadnezzar dreamed a dream and he was not be able to remember the dream and even the interpretation of the dream, he called all the elders and all the witches to help him, to remind him about the dream. And they said, we are not be able to remind you the dream. At least if you are able to remember the dream, then we work on the interpretation. But even the dream is not there. So this thing is very hard for us. But one man came and he said, there is a man who used to help your father. He used to live in the state house, but he never allowed the state house to take away the anointing. Because some of us, the moment we visit state house, that is the end of the anointing. There is a man who used to live in the state house and he maintained the anointing. Tell your neighbor, neighbor, don't allow what you carry to expire. Ah! Hey! I say, hey!
Hey!
Shout!
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
And they said, the same anointing that helped your father is still valid, still active, Still carrying the same power, the same energy.
Come on.
Yeah.
Hey.
Somebody say amen.
Amen.
Tell your neighbor, neighbor, don't expire.
Neighbor, don't expire.
Look for another neighbor ambaye baada ya kupata degree ata expire. Mwambie usikubali ku expire. Usikubali ku expire. Glory be to Jesus.
Amen.
Some of us, if we will be tested by a little power, the anointing will expire. Just by greeting the president, your anointing is ending. Not by staying with him, but by greeting him. Just taking a photo with the king, your anointing is over. There is a man who used to live in the state house. And he got out of the state house with the anointing. Even when the job in the palace ended, the anointing never ends. And they said, Son Nebuchadnezzar, we know a man who used to help your father. And the way this man has maintained the anointing, we are very sure this anointing will help you. If it helps your father, it can help you. It is my prayer that what we carry will not end from us. It will help generations. I say it will help generations.
Yes.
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 I prophesy over your life in the name of Jesus.
Yes. Amen.
What you carry will not serve one generation. It will serve generations.
Amen.
I say it will serve generations.
Amen.
It will serve generations. If you believe, say yes.
Yes.
Shout yes.
Yes.
Praise the name of the living God. And Nebuchadnezzar said, please go quickly and bring that man here. But before that, ask him how much he needs. How much he needs. And the prophet said, if money can afford it, it's not a prophecy. If the prophecy can be affordable with any currency, that's not a prophecy. Because no currency can afford a true prophecy. I say no currency can afford a true prophecy. And he said, these things is not on sale. I know the king has said he will give me 1, 2, 3, 4, but I'm going to do it for free. Because when you're starting selling it, you are putting an expiring date on it. Nasema ikiwa umeanza kuiuza, hiyo ndio siku umeweka tarehe ya kuisha. The day that thing has a price, that is the day that thing has received an expiring date. I pray in the name of Jesus that we are not going to sell what God has given unto us. We are not going to sell it. I say we are not going to sell it. Even when the professors and the lecturers will say, before you get these marks, please remove your nini.
I will say, I cannot sell this. If I sell this, I am expiring. The moment I sell it, I expire. Somebody shout a better amen. Tell your neighbor, neighbor, ukianza kuuza,
Neighbor, ukianza kuuza hiyo ime expire.
iwe ime-expire. Hey! Look for another neighbor. Look for another neighbor. It's a serious business. Tafuta, mwambie kama iko na bei, hiyo imeisha. If it has a price, it has expired. And the promise was huge. The promise was bigger than this man achieved during the father of Nebuchadnezzar. The promise was huge. And the prophet came and he reminded the king the dream. And he interpreted the dream for free. For free. And after finishing his business, he never even eaten. And he never looked for a position in the state house. He said, I came here to prophesy, to interpret the dream. That is the business, not to stay in state house. We are not going to compromise the thing. I say we are not going to compromise it. Oh God, Shaliabala, Kando Shelimala. And few people has been asking me, because this year, Pastor Jen, I'm celebrating that years in worship ministry. I started singing 1995. It is now that years holding this microphone. That's not a small journey. That's a long journey. Huyo ni mke wa mtu na mtoto anaitwa Mami na mke wa mtu. Sasa amezalia mtu mtoto. Yes, miaka 30 ameshazalia mke mtu mtoto anaitwa mama. So, hiyo si miaka kidogo ukifanya kitu moja. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Nimeona watu wanakuja wanapita, wanakuja wanapita. Naona ndio ule anakuja because mahali unakimbilia kuna watu wako hapo, na kuna uwezekano utapita hapo. Wapite if you will be sensitive and careful. Praise the name of the living God. But it is my prayer, Pastor Donna and your wife, that the things that God has trusted us with, we are not going to put a price on it. And if I have ever done it, that may God forgive me. May God have mercy on me. I will not put a price on this thing. I repent by the grace of God. We cannot sell this. This one is not on sale. If God will not take care of us. Because this is what the three boys said. They said, we know God is able and we are aware God can. But if not. Now, hapo kwa is able and he can, hakuna shida. But kwa hapa kwa if not, hapo ndio kuna shida. He's able, he will, but if not, what will you do if not? Kama hajafanya vile unataka, utafanya nini? The Bible says in Luke chapter 1 verse number 8 kwamba baada ya Mungu kuzungusha Zekaria, amemzungusha we, amempiga kitendawili, akatega, akategua. Jamaa akasema, Mungu, hii kitu nimeachana nayo. I have stopped praying about this thing and I have focused on praying for others. I will no longer pray about what I need, but what others need. That is another dimension of intercessory. Because you are not an intercessor if you are still praying for your needs.
Intercessor. If you are praying for your needs, you are not an intercessor. Until you move to another dimension of praying for others' needs, now you are an intercessor. And he said, by being denied what I wanted cannot stop me by service, by serving God. I will not stop serving God because God has denied me what I wanted. And the Bible says, and when he was doing the activities of serving God, God sent an angel. And he said, your prayers has been remembered. And at that moment, he's not praying for himself. How can you God answer what you are not praying for? Oh, hallelujah. Hey. Tell your neighbor, neighbor, kuanzia leo nitakuombea kama mwenda wazimu. I will pray for you like a crazy person. Hey! Shout a better amen.
Amen.
Shout a Holy Ghost amen.
Amen.
Shout again a Holy Ghost amen.
Amen.
And the Bible says, and the angel said, because you have shifted to another dimension of denying yourself, of praying for others and not yourself, and now your prayers has been answered, and your wife Elizabeth will conceive a baby, and that baby will be called John. Thank you, Holy Ghost. Praise the name of the living God. Now, this is the question. Mungu asipofanya vile ulitaka, utafanya nini? Utafanya nini? Na hapo ndipo watu wengi tumeacha kumtumikia Mungu, maana hakufanya vile tulitaka. There is a man ambaye hakufanyiwa vile alitaka, but hakuacha madhabahu. Because what you cannot receive on the altar, you cannot receive it on bed. If you cannot get it from the altar, even the papers will not give you. What the bed cannot give you, the service will give you. Tell your neighbor, neighbor, serve more, serve more. Tikisa mtu mwambie tumika zaidi. Tikisa mtu ambaye anakaribia kuacha kesho kutumikia Bwana. Tikisa yeye mwambie tumika zaidi. Hey, mwambie tumika zaidi.
Tumika zaidi.
Ah! Somebody say yes. Inua sauti sema nitatumika zaidi.
Nitatumika zaidi.
Glory be to Jesus. And now because my sisters arrived and her husband, I cannot stay here for long. And this is my third meeting today. I was in Nakuru. I was at Zetech University. And now this is my third meeting. So you can imagine kale kanguvu kamebaki na bado kanangojewa na crusade ya Saturday na Sunday. Praise the name of the living God. And I'll be having a 2 weeks of marathon. I was doing my first live recording and it was powerful. It was powerful. It was powerful. I remember when I was sharing with my sons here the budget of that meeting, it was 3.9 million. Na kwa WhatsApp group tunajiongelesha watu watatu. Mnajichat, mna agree, wewe ndio utaongea kesho, alafu unaangalia marafiki wale wako kwa WhatsApp na hawaongei. Na siku zimesonga na 3.9 na kuangalia hapa. But the God of 11 hour came and we paid everything. Everything was paid. Over 4 million.
What the bed cannot give you, the altar will give you. Don't allow anything to get you out of the altar. That will be the end of your life. Remain there. Even when the prayers for the last 5 years has not been answered, remain there and serve God. Praise the name of the living God. Can you somebody shout a better amen? Just take your blessed seat for a few seconds. In the name of Jesus, I came with my kamua wakakuwa na jinsia yangu, maana hawezi enda na kila kitu peke yake, na tulikuwa kwa biashara sisi wawili. Sasa na mimi nikajitahidi, wakawa wanaume kama mimi, lakini sura mama yao akaondoka nayo, maana huko sura inakaa vizuri, huku kwetu tunaishi kwa neema ya Bwana. Hallelujah. And by God's grace, we are pastoring a church in Kangundo Road, Choka, New Vision Ministries, and we thank God. Today it's a divine night because I can't remember the last time we met with Pastor Jane again in one place. I can't remember. Imechukua muda mrefu sana kabla hatujakutana kwa madhabahu moja ili tuweze kuhudumu pamoja, and I don't take it for granted. It's a divine night. I honor this couple, and I love what God is doing through them, their humility, because you see, in this life, I used to admire so many things in a human being, especially when I was coming up. I used to admire especially mtu akifanya pu, watu wanaanguka. Nilikuwa nasikia kama nihamie kwa nyumba yake niwe namfulia nguo na kumpasia. Nilikuwa nasikia nifanye hivyo, but nilipoendelea kugrow nikaanza kurealize too much anointing minus wisdom is dangerous. I said too much anointing minus wisdom is dangerous. Because the anointing will give you people, but wisdom will keep them. The anointing has no ability to keep people around you, but the anointing can attract people to follow you. But the wisdom of God will keep those people around you. Oh, glory be to Jesus. Yes, your gift can open doors for you, but the wisdom will keep those doors remaining open. The wisdom. So I started admiring two things in a human being. I started admiring wisdom and humility. Because kulingana na mimi, yale madharau nimefanyiwa, huwezi nifanyia nyingine. Yaani ile madharau nilifanyiwa ni nyingi kiasi kwamba wewe huwezi ongezea nyingine. So nikiona uko na madharau kadhaa, ninakaa mbali na wewe. Because siwezi tolerate madharau nyingine. Ile nilifanyiwa imetosha. Wewe huwezi ongezea nyingine. So the moment I realize you are full of pride, uko na maringo nyingi, ninakaa mbali na wewe. Ninaogopa hawa watu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Hallelujah. So, and in this family, I admire the wisdom of God and the humility that they have maintained in their lives. Let's appreciate this amazing couple in the name of Jesus. Amen. You know I love you so much. Mnajua vile tumetembea safari ndefu. Yes, walianza kunialika bila hata sadaka na nilikuwa nakuja. Si ni kweli? Ninaenda tu, ninaenda, ninaona umbwa peke yake, alafu ninarudi katika neema ya Bwana. Tunapelekwa mahali tunashangaa umbwa, tunashangaa shangaa umbwa, alafu tunarudi. Yes, after kuhudumu mnapelekwa mahali pa kushangaa umbwa. Wa, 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 wa. Mkimaliza kushangaa umbwa, mnaambia neema ya Bwana iende pamoja nanyi. Tunasema ibaki nawe pia. No complaint, no nothing. Glory be to Jesus. And we bless the Lord. I want just to give you a few things, then I will be out of this place. Ukiona nimeenda kupumzika, tafadhali usione vibaya kwa sababu ya shughuli ambazo nimefanya kutoka asubuhi mpaka sijafika hata kwangu.
Sijafika hata kwangu, nimetoka tu Nakuru Zetech na nikakuja hapa direct. So lakini neema inatosha. Hata nilifika mahali nilikuwa nafikiri nitaenda kunywa chai, mahali alikuwa ananisubiri, tukafika wamefunga, hata chai sijakunywa, nimefunga cha lazima. So mkiona upako ni mwingi, ni mfungo wa kulazimishwa. Ni mfungo wa kulazimishwa. Glory be to Jesus. I want just to talk shortly, around 5 minutes or less than 5 minutes, about go for it. Go for it. Go for it. Glory be to Jesus. One thing the enemy will never allow you to do is to go for what belongs to you. The fight between you and the devil is not you to access what belongs to you. Praise the name of the living God. But now, as you go for your destiny and for your dream, three things are very important to remind yourselves. No one will remind you this. It's your responsibility to remind yourself. Number one, remind yourself that you are enough. You are enough. Oh Jesus. Bwana asifiwe sana. Unajua hata saa hii suti nimevaa, kuna mtu anafikiria angevaa ingekuwa smart zaidi. Kuna mimi hiyo suti nikipewa, unaona hiyo suti nikipewa, nikiweka kwa hii mwili yangu, mwili gani uko nayo hii mifupa peke yake? Sasa ikiwekwa kwa hii mwili, hiyo suti itakaa vizuri. Let me tell you, one thing you need to remind yourself, we are not waiting for another person. You are the person. And you are enough. Oh Jesus. I say you are enough. Kwa Kiswahili nasema unatoshea mboga. Hata kama ugali ni mkubwa kiasi gani, bado supu itamaliza hiyo ugali. Unatoshea mboga. Nasema unatosha. Nasema tena unatosha. As you go for your destiny, remind yourself, I am enough. Praise the name of the living God. I say praise the name of the living God. You are enough. And number two, remind yourself that this is my time. It is my time. You see, hakuna wakati mwingine tunangoja. Usiku wa leo ndio wakati wetu. Yes, we are not waiting for more time. This is our time. Oh God. Tell your neighbor, neighbor. Hakuna wakati mwingine unangoja, by the way. Wakati ndio huu. We don't have another night. This is the night. We don't have another kesha. This is the kesha. I said this is the kesha. Somebody shout a better amen. Tell your neighbor, neighbor, it is your time. Hey! Praise the name of the living God. In the book of Luke chapter 1 verse number 57, the Bible says, and it was full time for Elizabeth to give birth. It was her time to give birth. Hey! Wakati wa wengine ulikuwa jana, wakati wako ni leo. Hey! Hallelujah. This is your time. The Bible says it was time for Elizabeth to give birth. She never wasted more time. It was her time. And the Bible says after giving birth to that child, her neighbors and her relatives heard it, and they came together to celebrate with her. Glory be to Jesus. Why? Because when it is your time, a celebration will be ordained for your time. Every divine moment carries a celebration. And I prophesy over your life as I stand here, it is your time to be celebrated. I say it is your time to be celebrated. I say it is your time to be celebrated. I decree over your life this year, 2025, you will be celebrated. Your neighbors and your relatives and your colleagues and your friends, all of them will gather in Give you congratulations. Hey! Because Pastor Jane, zile pole tumeambiwa ni nyingi kiasi kwamba maisha ikaanza kwenda polepole. Unajua pole zikiwa nyingi, maisha inaweza kwenda polepole. Na hata vile vitu unaota zinaweza kwenda polepole. Unaota unakimbizwa na konokono. Wewe hiyo ile ndoto unaota tortoise ndio inakimbizana na wewe. Uniambie ndio tortoise itoke hapa mpaka hapo chini itachukua muda mgani? Wewe imekukimbiza. Kwa sababu pole zimekuwa nyingi. Praise the name of the living God. And I stand here as a prophet of God. Kwa sema mwaka huu hautaambiwa pole nyingine. Zile pole umeambiwa zinatosha. And now it's your time to receive congratulations. I say it is your time to receive congratulations. Are you ready to be congratulated? Somebody say, I am ready for my congratulations. Yeah! Glory be to Jesus. Praise the name of the living God. And the Bible says, and her neighbors and her relatives came to do what? To rejoice with her or to celebrate with, because it was her time. It was her divine moment. Her divine time has arrived, and her celebration must accompany that divine moment. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba majira ya kusherehekewa kwako yafike usiku huu. Haujawahi sherehekewa before, lakini raundi hii tutakusherehekea. Tutakusherehekea raundi hii, na kama unaamini sema amen. So always remind yourself, it is my time. Glory be to Jesus. Somebody shout a better amen. Are you still with me? Bado uko pamoja na mimi ama umeshaondoka? Amen. The third thing to remind yourself, it is mine. It is mine. No matter how big it is, just develop your faith to say this is mine. Kuna mtu aliniuliza, na mtu wa Mungu, hii budget naona kwa WhatsApp, maana alikuwa kwa WhatsApp group. Na vile naona watu wana respond, do you have another option? Ni hii group naona ama kuna nyingine? Nikamwambia ni hiyo group. The group is plan B, but plan A is God. Yes. Hiyo group ni plan B, yani ni sosa ya kile Mungu atafanya, but si depend na hiyo group. Praise the name of the living God. And when the event was closer, imebaki siku chache, nilikuwa na mtu ananiita, mtu wa Mungu uko wapi? Niko mahali fulani. Hebu kuja hapa haraka. Anaingia hapa kwa suti. Anatoa, hebu chukua hii. Chukua, unajua watu wakubwa apeanagi na M-Pesa, anapeanaga cash. Hamjui hivyo? Mtajua leo. Watu wazito. Apeanagi na M-Pesa, wanapeanaga cash tu. Umewahi kunja kitu aingie kwa mfuko na unairudisha mahali kama mahali imetoka? Maana unajaribu kufanya hivi haiwezi. Lazima tu ikae imenyooka. So na wewe unarudisha mahali kama mahali imetoka. Unaiweka hapo na wewe unaenda nayo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the living God. Always remind yourself, it is mine. Hey, no one can take it from you. It is yours. Na hii ndio maana ukipata boyfriend uko na woga nyingi, wasiwasi mwingi, unaanza kumhack WhatsApp, una hack Facebook, uko na maana you are not sure if it is yours. If it is yours, it is yours. It is yours. Mimi sijawahi enda kwa simu ya mke wangu kwanza kutafuta tafuta anafanya nini, anaongeaga na kina nani, utajipea pressure bure. Mimi najua huyu ni mke wangu. Yes, this is my wife. Na hakuna mahali, hakuna haezi kuwa. Na nilimwambia Mungu kama ni kupumzika, tutapumzika na yeye. Kwa sababu siwezi ona mwanamume mwingine akilala na huyu msichana. Nitatoka mbinguni nirudi, nipige mtu makofi. Siwezi. Siwezi ona, haiwezekani. Nione jamaa mwingine anapima suti zangu na viatu zangu. Huyo hatalala hapo.
Hiyo nyumba haitakalika kabisa. Maana this lady is mine and we will not share with anyone. She's mine. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor, neighbor, it is yours. Acha wasiwasi. Remind yourself it is mine. Hii kitu ni yangu. Mungu alikuleta kwa hii shule usome, hata wakati karo imekosekana, it is yours. Remind yourself, wakati hakuna school fees, hakuna anything, it is mine. It is mine. Praise the name of the living God. I say praise the name of the living God. Clap for Jesus one more time as I went up in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. And now, for you to reach into a destiny and to achieve what belongs to you, few things that needs to be done. Hallelujah. Few things. As you go for it, few things must take place. Number one, a name must change. God is so interested with your name. The Bible says when Esther was about to enter into the palace to become the queen, her name changed from Hadassah to Esther. Because they don't need Hadassah in the palace, they need Esther. Hakuna Hadassah anahitajika huko. Kile wanahitaji Esther, because Esther maana yake ni nyota. Oh God, hallelujah. I say hallelujah. And I pray tonight, may God give you a new name. Oh Jesus. I say, may God give you a new name. Kuna watu wanatoka hapa na jina mpya. Oh God. Nasema kuna watu wanatoka hapa na jina mpya. May God give you a new name tonight. Receive that divine name. In the name of Jesus, lift up your hands above your head and say, my Father and my God, this night I receive a new name. In Jesus' name. Clap your hands for Jesus. And number two, you need a genuine coach. A genuine coach. You see, when Esther appears into the training camp, because kuna mahali waliwekwa ili waweze kutrainiwa na kurembeshwa na kufanyiwa vitu nyingi. Kitu cha kwanza alipatana nacho, alipatana a genuine coach. Now, who is a genuine coach? He is a mentor who will usher you into State House, but he's not interested to enter there. Because if your mentor is among your competitors, you are done. Ikiwa coach ataingia kwa uwanja wa mpira kucheza na wewe, umeisha. If your mentor is among your competitors, you see, this coach anajua State House. So now, the other ladies wameandaliwa ili kuwa queens, but not to the standard of the State House, not to the standard of the queen, the king. But now Esther alikuwa prepared according to the taste of the king. That's why Esther was separated from other girls so that she can be given some secrets. You need a person who can separate you and train you and show you the way and usher you into State House. But himself or herself is not interested with that State House. That coach wants to see you on televisions and doing meetings, but he's not interested with it. But anataka kuona ukiwa on top, akiwa hayuko on top. Ooh, hallelujah. Somebody shout a better amen. I pray in the name of Jesus, may God give you a genuine mentor.
I say, may God give you a genuine coach. I say a genuine coach, a genuine spiritual father. Hey! Somebody shout a better amen. So even when you preach more than him or her, he's not offended or threatened. Because his assignment is to see you in palace. Oh God. Hey. Na hao watu, Pastor Jane, ni wachache. Ni wachache mno ambao wako na haja ya kuona mtu amefika palace, lakini hawana haja na palace. And they are training you according to the taste of the king. Because you can appear before the king, but you don't have the taste of the king. Hallelujah. The other girls were prepared well, but outside the taste of the king. But Esther was prepared according to the taste. Because this man has been with the king. He's aware of the taste of the king. So he prepared Esther according to that taste. I pray in the name of Jesus, may God give you a place of camp where you'll be prepared well. Because there's no next level without preparation. In and I receive my next level. The next level does not exist without preparation. Does not exist. No matter how much I will prophesy, enter, you will remain there. You are going nowhere. Enter your next level. That next level does not exist. It comes through preparation. Somebody shout a better amen. Tell your neighbor, neighbor, allow yourself to be prepared. So that's why we have so many sarakasis in the body of Christ. Because we have people who has been not be prepared. Hawajaandaliwa. Ametoka tu shule, aliambiwa shule anaimbaga, akaenda studio haraka, akatafuta producer na akaanza kuimba. Sasa huyo ndugu, huyo dada ndiye ametutesa saa hii. Ndiye ametutesa saa hii. Maana hajakuwa prepared. Glory be to Jesus. Praise the name of the living God. I say praise the name of the living God. So this coach prepared Esther according to the taste of the king. And when Esther appears before the king, the king said, this is the taste I wanted. Hao wengine waliandaliwa, lakini huyu ndo ameandaliwa kulingana na hamu yangu na kiu yangu na vile nataka. I pray over your life. May God give you a genuine coach. Shanda la bala la bahando shelia balahanda lema katoshe. Mungu akupee mtu ambaye atakuandaa mahali unaenda. Atakufanyia maandalizi kulingana na mahali unaelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tell your neighbor, neighbor, kubali kuandaliwa. Kubali kuandaliwa. Glory be to Jesus. And number two, because I will not be able to finish this because of time. Number two, never change your originality. You see, tuko katika hatari ambayo mtu alikuwa mweusi last week, this week ni mweupe. Mpaka malaika wanachanganyikiwa. Ile baraka waliletea mtu mweusi, wanapata wiki hii ni mweupe. Wanajiuliza yule mweusi ako wapi? Yule As much as imitating is good, never ever take away your originality. The original you is very important. Hey, hallelujah. I said the original you is very important. So what Esther did, she maintained her originality. Praise the name of the living God. She never added so many things. Wengine waliongeza sijui nywele, waliongeza sijui nini, waliongeza vitu, waliweka vitu, na saa hii vitu zinaongezwa mpaka nyuma, vitu mpaka mbele zinaongezwa. Unaona sasa dada ameongezwa nyuma, ameongezwa mbele, umuelewi sasa ni dada ama ni kitu gani, uelewi ni kitu gani inaendelea. Unashindwa kuelewa ni nini inaendelea. Bwana asifiwe sana. Naomba tu utosheke vile uko, be satisfied with how God created you.
Be satisfied. Oh yes. Mimi siwezi kuwa mrefu, nilishakubali mimi ni down to earth. Yes, mimi si mfupi, mimi ni down to earth. Yes, si mfupi. Ni down to earth. Naomba, because so many people has reached to a level to hate themselves. Not by because someone has hated them, but because of how they have looked up to themselves and they have concluded I was created badly. Niliumbwa vibaya. My sister, kama hii nyuma haukuja nayo, kana hii mbele vile huko na utosheka. Alafu cha ajabu, kuna mtu anatafuta hiyo. Mimi mke wangu ni watu macho tudogo tudogo, kuna yule anamuona nini anajua. Mke wangu ana macho kubwa kubwa, na kuna watu wanaume hapa ambao wanapenda macho kubwa kubwa, wanapenda yani, akiona msichana ako na macho kubwa amekufa kabisa. Sasa mimi sipendi hiyo macho kubwa kubwa, napenda tu macho tudogo tudogo. Na mimi toka utoto wangu zile movie nilikuwa nina watch ni movie zile ziko na wasichana watu macho tudogo tudogo. Wanakaa wa China, tumacho tuko hivi. Sasa mke wangu ako hivyo, na mimi nikimwangalia nasikia raha. Yaani hata kama ana kitu nyingine kwa hiyo mwili, uno tumacho peke yake tunanimaliza kabisa. Yaani nasikia nimeisha yani. Nasikia nimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Nasema hallelujah. Be okay with how God created you. Don't hate your originality. Be proud of your originality. Be proud of the original you. Hey! Shout a better amen. As much as you love Pastor Tumaini Ministry, don't try to sing like me. Mimi niliingia Nairobi, watu wanakatakata Yesu, nikawa join. So, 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 so. Mpaka malaika wanaulizana huko mbinguni, Yesu ni wewe unaitwa? Yesu ambia hapana, si mimi, ni Susu. Ni Susu naye wanaongelea mambo ya Susu. Si useme tu Yesu. Nikajoin hiyo timu ya Susu. Nikajoin timu ya Susu, nikang'ang'ana na hiyo Susu ya yani simtaji Yesu mzima mzima na mkatakata. Niliteseka, naongea Susu, nakosa mpaka fare kwa ibada. Naimba mpaka fare sina. Naona we, nikaamua nilipopata nafasi ya kwenda studio, niliachana hiyo mchezo. Niliimba kama mwinjilisti. Nisizame Yesu uniokoe. Imagine nisizame. Ndio Yesu ajue naongelea kuzama, nilizama. Yaani ndio ni si. Sasa ndio uje umalizie nisizame, ulizama. Ulishazama. Nilienda straight. Nisizame Yesu. Hakuna kona, hakuna mawimbi, hakuna vibration, hakuna nini, hakuna chochote. Hivyo. Maintain your originality. Hallelujah. You see, this Nairobi has corrupted so many people that wanapoingia Nairobi wanapoteza their originality. Because kuna vitu nyingi za kuimitate in this town. Don't imitate anything. I said don't borrow anything. Maintain your originality. Tell your neighbor, neighbor, maintain your originality. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna mtu aliniambia, Pastor Jane, kwa sababu hauimbi nyimbo za Kiingereza hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda, hauna nyimbo ya Kiingereza. So zile nyimbo unaimba make sure zimekuwa za Kiingereza. Na mimi nyimbo zile nimeimba, ulisikia nyimbo ya Kiingereza hapo kaka? Hamna nyimbo ya Kiingereza hapo. Lakini tukiwa mahali kwa mkutano, nafikiri ilikuwa ni Praise Atmosphere.
Kuna minister kutoka Ghana alisimama. And before I sing my songs, I want to sing my favorite Swahili song. Wakupewa si watu, imefikaje Ghana? Sasa imefikaje Ghana ikiwa ya Kiswahili? Please be proud of the original you. Oh, somebody shout a better amen. Hallelujah. Makeup is good, but too much makeup itafanya ukae mbuzi imefanyiwa decoration. Unajua. Just be okay. Be okay with how God created you. Kama haukuzaliwa kuwa na nywele kama hizi, acha kwenda kuweka glue, utachoma uso bure. Kama haziko vile tu ulikaa hivyo. Kuna msichana anataka mtu ako na kipara. Hizi nywele hataki. Akigusa nywele anasikia kama anakuwa weird. Anataka mtu ako na kipara. Maintain your kipara, iko sawa. Iko tu sawa. Acha kusumbuka na nywele kwa kichwa. Acha kusumbuka. Kama ziko, kuna yule anapenda kipara. Hataki vitu nywele nywele kwa kichwa. Hataka kipara tu hivyo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the living God. Shout a better amen. So as you go for your destiny, please don't leave your originality behind. Go with the original you. Watu wa Mungu, mnanielewa? Sasa kwa sababu siwezi maliza Pastor Jane na uko hapa, nitaishia hapo for today. I still have more points which I will bring it next time by the grace of God. Glory be to Jesus. But I want us to pray for one thing, that God will give you genuine mentors and genuine coaches in the name of Jesus. Praise the name of the living God. Stand up on your feet in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Holy Ghost. Mwambie Bwana nisaidie nipate a divine helper, mtu ambaye atani usher in mahali ambapo ninaelekea katika jina. A genuine mentor, a genuine coach, a genuine spiritual father, a genuine person who will usher me into my destiny. Lift up your hands above your head. Inua tu mikono yako juu ya kichwa chako katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Shana la la ba la handa. Just open up your mouth and pray in tongues. In the name of Jesus. Shena ba la ba hando she, le ma hando she te pa la. I will not be corrupted. Hii kitu sitauza. Hii kitu sitaweka bei. This thing is not on sale. In the name of Jesus. I cannot sell what God has given me for free. In the name of Jesus. Hey, I will not expire. Kalia malavala shaliba. I want to pray for you this prayer. Then the next prayer will pray for yourself. Lift up your hands. Father, Lord, in the name of Jesus, you remembered Esther, and among the blessing you gave unto her, you gave her a genuine coach, a genuine mentor, a genuine divine connector. Hii mikono imeinuliwa juu. Yote vile imeinuliwa, ninaiombea ipate genuine helpers, hey, genuine coaches, genuine divine helpers, genuine mentors, genuine, in the name of Jesus. Father, I pray, before we close this year, each one of us will have a testimony that I received a divine helper in my life, and that helper was used by God to usher me into this level. In Jesus' name I pray. I want us to pray the last prayer. Mwambie shetani kwamba umekataa kuexpire. Si nimeambia vitu zina expire haraka. Yes, huduma mpaka huduma zina expire, ma'am. Is it true? Yes. Waimbaji walikuwa tu juzi tunawasikia. Mmesikia wapi tena? Wame expire. Vitu zina expire. Mpaka mahubiri na expire. Unajirudia rudia. Mpaka vitu zina expire haraka. Ndoa zina expire. Urafiki una expire. Relationships zina expire. But I want us to pray tonight. Father, whatever I've received from you, it will not expire.
It will not expire. Open up your mouth and pray. In the name of Jesus. Remove expiring date over your life. I say remove expiring date over your life now. Now, now, now. In Jesus' name.